My Story na Khatib Abdallah. Hii ni My Story, msimulizi wako ni Khatib Abdallah. Linapotajwa jina lake basi hukumbukwa kwa mengi aliyoyafanya. Kutoka katika mji unaozungukwa na bahari, pepo za kaskazi na kusi zinatawala katika mji huo. Ni mji mkongwe wenye kutawala historia adhimu katika dunia. Ndipo katika mji huo anachipukia msichana mlimbwende, shujaa mwenye kupambania maisha yake mpaka mafanikio na malengo katika ndoto zake za uimbaji wa taarabu za asilia huko visiwani Zanzibar. Naye si mwingine ni Bi Kidude. Najua maswali mengi utajiuliza jina la Bi Kidude lilianzia wapi, lakini jina lake kamili anaitwa Fatuma binti Baraka, ambaye amezaliwa katika kijiji kidogo cha Mfagimalingo huko mjini Unguja, ambapo Bi Kidude inakadiriwa kuwa alizaliwa mwaka 1910 bila tarehe wala mwezi. Harakati za maisha zilimfanya asifuatilie tarehe yake ya kuzaliwa wala mwezi, kwani anachokikumbuka yeye ni kuwa alizaliwa katika zama za sarafu ya rupia ambayo ilikuwa ikitumika katika ukanda wa Afrika Mashariki mnamo mwaka 1910. Safari ya muziki na umaarufu wa Bi Kidude unaanzia mwaka 1920, kwani alikuwa na kipaji cha utunzi wa mashairi ya muziki wa taarabu ya asilia huko visiwani na kuanza kutumika katika uimbaji wa matamasha ya kiutamaduni huko mjini Zanzibar. Bi Kidude alikuwa anaupiga mwingi katika kipindi cha usanii wake, kwani kwa kipindi hiko yeye alikuwa anatamba, ndio alikuwa mwanamuziki wa kwanza wa kike kutokea visiwani Zanzibar. Mji wa Zanzibari ulikuwa na historia pana katika kuenea kwa Uislamu Afrika Mashariki. Ndipo sanaa ya Bi Kidude kwa wazazi wake ilikuwa ni kama mafuta na maji. Na hivyo kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu ya wazazi wa Bi Kidude iliwafanya kumpiga marufuku kuhusu sanaa ya muziki, na ndipo Bi Kidude alipofikisha umri wa miaka 13, wazazi wake walimtafutia mume ili aweze kutulia na kuachana kabisa na muziki. Lakini Bi Kidude hakukubaliana na mawazo hayo, na ndoa hiyo ilimfanya kuwa sababu ya kutoroka kwa wazazi wake na kukimbilia Tanzania bara. Kwa mafanikio makubwa Bi Kidude alifanikiwa kutoroka visiwani Zanzibar na kuja mpaka Tanzania bara, na ndipo maisha yalizidi kusonga mbele wakati yupo Tanzania bara, na shughuli zake za sanaa zilizidi kumfanya awe mahiri katika tasnia yake. Na siku zilizidi kwenda na kukatika, kauli ya wahenga ya mkataa kwao mtumwa ilizidi kutawala kichwani mwa Bi Kidude, na ndipo mnamo mwaka 1940 aliamua kurejea visiwani Zanzibari, na bila kuacha aliendelea na shughuli zake za sanaa. Na kwa mafanikio makubwa aliendelea kufanya vizuri ndani na nje ya Zanzibar, kwani alifanikiwa kufanya ziara Afrika Mashariki. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, lakini sasa hautayaona tena ya Firauni bali utayaona ya Selemani, kwani Bi Kidude alikuwa ni mtumiaji mzuri sana wa pombe na mvutaji wa sigara. Katika kipindi chote alichorejea Zanzibari, miko na tamaduni za kwao hazikumfanya yeye kuacha kile anachokipenda kukifanya, kwani aliweza kuishi kwenye jamii ambayo pombe na sigara ni kosa kubwa kwa mwanamke na zilikuwa ni miiko na aibu katika jamii ya Kizanzibari. Maisha yalizidi kwenda sambamba na Bi Kidude, na umri nao ulichanganya kumtupa mkono, Ndipo Bi Kidude alipofanikiwa kupata mwenza na kuingia mbilini. Lakini cha kustaajabu, kama unavyojua maamuzi ya Bi Kidude, ni mtu ambaye anapenda kuheshimu maamuzi yake pale anapoamua, na ndoa hiyo haikubahatika kukaa sana, na ndipo wawili hao wakatengana. Maisha bila mtoto yalikuwa ni sehemu ya maisha ya Bi Kidude, kwani kwa maisha yake yote hakuwahi kuitwa mama fulani, yaani hakuwahi kabisa kupata mtoto. Maisha na muziki na umaarufu ulielea kwa Bi Kidude, na ndipo safari mbalimbali za Bi Kidude zilikuwa hazikauki katika maisha yake, kwani aliwahi kusafiri sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi kama vile Ufaransa, Ujerumani, Ufini, Misri, Hispania na Uingereza. Bi Kidude aliushangaza umma kwa kupata nafasi hata ya kutunukiwa tuzo na Malkia wa Uingereza, Queen Elizabeth. Na sio Queen Elizabeth peke yake, kwani hata zile tuzo za ndani ya nchi Bi Kidude alizipata, zikiwemo tuzo za Zif na Womax. Ule msemo wa usione chaelea basi kimeundwa, na siri ya mafanikio kwa Bi Kidude aliwahi kusikika akisema ya kwamba aliwahi kufundishwa kuimba na mwanamuziki Siti binti Saad, kwani ukaribu wao wawili hao unadhihirisha asemayo. Na hata watalii walipofika visiwani Zanzibari walifika nyumbani kwa Bi Kidude, lakini Bi Fatma binti Baraka aliwahi kuwapeleka kwa Siti binti Saad. Inaaminika kuwa mshika mawili moja humporonyoka, lakini msemo huu si kwa Bi Kidude, kwani aliaminika kufanya shughuli za kitabibu nyumbani kwake kwa kutumia dawa za mitishamba au tiba asilia. Na mara kwa mara wagonjwa wake walitumia nyumba ya Bi Kidude ni kama sehemu ya kupatia tiba yao.
Nianike kibangile changu kime.
Bi Kidude inaaminika kuwa ni msanii ambaye aliyekuwa na umri mrefu kuliko msanii yeyote kuwahi kutokea, lakini aliweza kutumia jukwaa kama kijana wa miaka 20 kwa mbwembwe zake alizokuwa nazo, kwani si kuimba tu peke yake, lakini alikuwa na umahiri hata kwenye upigaji wa ngoma na kutumia miondoko ya mwili wake pale anapoichezesha.
Mkato wake matege wakati anapokuja, mkato wake matege wakati anapokuja, naliweka dhamiri ya kumfulia koja, wallahi nimeghairi kiumbe hana mmoja, jua toka jua
Na si mafanikio tu aliyokuwa nayo Bi Kidude, lakini maisha ya Bi Kidude yalikuwa pia ni yenye mateso na upweke, kwani alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari na alikuwa na uvimbe kwenye kongosho, na ndipo sababu hizo zilimpelekea kuwa sababu ya kifo chake. Inakumbukwa tarehe 17 Aprili mwaka 2013 ni siku iliyokuwa na simanzi kwa watu wa Zanzibari na watu wa Afrika, hususan wale vipenzi wa taarabu za kiasili kutokea visiwani Zanzibar, kwani Bi Kidude aliaga dunia katika hospitali kutokana na maradhi yanayomsumbua, maradhi ya kisukari na uvimbe kwenye kongosho.
Nakupenda unipendi, lakini ya kwa nini? Jua toka jua toka, jua toka jua toka, nianike kibangile changu kimedondoka.
Kabla ya kifo chake, Bi Kidude alionekana kuwa amedhoofika sana kiasi cha serikali ya Zanzibari kumpiga marufuku kupanda kwenye majukwaa, na hiyo kutokana na afya yake kuwa dhaifu. Lakini jitihada hizo hazikufua dafu, kwani kila nafsi itaonja umauti. Ndipo tarehe 17 Aprili 2013 ndipo Bi Kidude aliaga dunia.
Koroma haliwinazi japo likatikatika, koroma haliwinazi japo likatikatika.
Mazishi ya Bi Kidude yalifanyika kwao Zanzibari. Maelfu na watu wengi walijitokeza kwenye kumstiri, lakini hata serikali ilitoa mchango mkubwa katika kumuhifadhi Bi Fatma binti Baraka, kwani pengo lake mpaka leo Halijaweza tena kuzibika. Hakika dunia itamkumbuka kwa kile alichokifanya katika starehe za taarabu. Hakika daima tutakukumbuka yeye Fatuma binti Baraka. Kwa heri Bi Kidude, kwa heri mpenzi wa taarabu.